Shukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya maji. Mheshimiwa Spika, nitaanza kwanza kwa kugusa mkoa wa Songwe kwa sababu mkoa wa Songwe tuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama. Mkoa wetu una kata zaidi ya 90, lakini hakuna kata yenye uhakika wa kupata maji safi na salama. Na changamoto hii Mheshimiwa Spika imepelekea baadhi ya maeneo kujikuta wanashea maji pamoja na mifugo. Hasa ukienda katika wilaya ya Ileje, wilaya ya Momba na maeneo mengine, changamoto kubwa ya maji, wananchi wamejikuta wanashea maji pamoja na mifugo, jambo ambalo ni hatari sana kwa afya za wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, nitazungumzia sana changamoto pia kubwa iliyoko katika jimbo la Tunduma ambayo ni changamoto ya muda mrefu. Changamoto ya maji imekuwa ni kubwa sana ndani ya jimbo la Tunduma. Na changamoto hii imepelekea wananchi watumie muda mwingi sana kwenda kuyatafuta maji badala ya kufanya masuala mengine yanayohusiana na maendeleo ya taifa letu. Lakini pia ndani ya mji wa Tunduma kuna mradi mkubwa wa maji ambao ulikuwa umeshafanyiwa upembuzi yakinifu kutoka mwaka 2013 na kampuni ya Networkers ya Marekani. Upembuzi huu ulifanyika kutoka mto Songwe Ileje na kuja kuyaleta maji katika jimbo la Tunduma, jambo ambalo mpaka leo halijatekelezeka na bado wananchi wa Tunduma wana kilio kikubwa cha changamoto ya maji. Mheshimiwa Spika, nitaomba Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anakuja hapo atuambie ni lini mradi huu utaanza kutekelezeka ili wananchi wa mji wa Tunduma waepukane na changamoto ambayo wamekuwa wakiipata kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia kuna mradi mwingine wa maji kutoka katika wilaya ya Mbozi. Mradi huu unatoka katika kijiji cha Ukwile na ulikuwa ukiwahudumia wananchi wa kata ya Mpemba na kata ya Katete. Mradi huu kutokana na ubovu na uchakavu wa ile miundombinu, kwa sababu miundombinu iliyopo kwenye ule mradi ni ya mwaka 1971. Hivyo miundombinu hiyo imechakaa sana na kupelekea wananchi kushindwa kupata maji. Lakini nitaomba pia waziri atakapokuwa anakuja atuambie ni lini watafanya mabadiliko wa ile miundombinu ili wananchi wa kata ya Mpemba na wananchi wa kata ya Katete waweze kuwa na uhakika wa kupata maji safi na salama kutoka katika mto Ukwile. Hii inaweza ikatusaidia sana kutokana na changamoto kubwa ambayo wanaikuta wananchi wa mji wa Tunduma. Lakini changamoto nyingine Mheshimiwa Spika, kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya wananchi kusomewa bili zisizokuwa sahihi. Na hili ni kilio cha maeneo mengi sana ndani ya mji wa Tunduma, lakini na ndani ya mkoa wa Songwe kwa ujumla. Changamoto hii imekuwa ikiwakabili wananchi, wanapewa bili kubwa ambazo ni tofauti na uhalisia wa maji ambao wanakuwa wameyatumia kwa wakati huu, jambo ambalo limekuwa likiwaumiza sana wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, ningeomba kuishauri wizara wana sababu ya kuhakikisha kila mwananchi wanayemhudumia kwenye swala zima la maji wafunge mita ili waweze kupata uhalisia wa gharama ambazo wanakuwa wanawatoza wananchi wetu, kwa sababu mwisho wa siku wananchi wetu wamebaki wakiumia, wanatoa kodi kubwa nje tofauti kabisa na ule uhalisia ambao wanakuwa wanahudumiwa na yale maji. Mheshimiwa Spika, tunaomba hili lizingatiwe na wizara ilizingatie hili kwa sababu mwisho wa siku linawaumiza sana wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala zima la upotevu wa maji. Katika ripoti ya CAG ya Machi 2022, ripoti ya CAG inaonyesha kabisa kwamba kuna tatizo kubwa ambalo linaikabili wizara la upotevu wa maji. Na changamoto hii imepelekea wizara kupata hasara kubwa. Ukisoma katika ripoti ya CAG inaonyesha kwamba kwa mwaka 2020 na mwaka 2021 upotevu wa maji uligharimu mamlaka kiasi cha shilingi bilioni 175. Kiasi kwamba ni gharama kubwa sana ambayo pengine ingeweza kutusaidia hata kuendeleza miradi katika maeneo mengine ambako haiwezekani kabisa, kumekwama kabisa. Lakini leo hii nazungumzia mradi wa kutoka Ileje kwenda Tunduma. Pengine kusingekuwa na hizi changamoto, fedha hizi zingeweza kutusaidia hata sisi wananchi wa mji wa Tunduma kuweza kutatua changamoto ya maji. Kwa sababu ukirudi kule Tunduma, huu mradi ninaozungumzia unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 3 tu. Sasa kama tunaweza kupoteza fedha bilioni 175, alafu bilioni 3 inaweza ikatushindeje? Ili Mheshimiwa Spika, tunaomba wizara pia ilizingatie. Lakini changamoto kubwa ninayoiona, wizara ina sababu ya kuongeza watumishi katika eneo la maji.
Ili waweze kufanya ufuatiliaji kwenye maeneo ambayo wanawahudumia wateja. Kwa sababu wanazozitoa hapa, unaona sababu kubwa ambazo zimepelekea kupata hasara hii kubwa. Jambo la kwanza ni wateja kujiunganishia maji kinyume na utaratibu. Jambo hilo limepelekea wizara kupata hasara kubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo wanalisema ni kuvuja kwa mabomba. Mheshimiwa Spika, wizara ikipata watumishi wengi katika maeneo ambayo wanawahudumia wateja, hizi changamoto zinaweza kupungua. Mwisho wa siku hatuwezi kuwa na idadi kubwa ya upotevu wa maji kiasi ambacho tunapata hasara kubwa kama nanili. Mheshimiwa Spika, tuombe hili lizingatiwe. Wizara ione umuhimu wa kuongeza watumishi katika sekta ya maji ili waweze kufanya ziara na kutembelea yale maeneo ambayo wanatoa huduma kwa wateja.
Aya, asante sana, kengele imeshagonga.
Mpango umeisha.
Asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.